Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana. Natoa huu shuhuda ya kwamba Yesu anaweza. Yesu anaweza. Namshukuru huyu Yesu kwa umbali ambao amenifikisha, na naweza nikasema ya kwamba Yesu ni rafiki yangu, rafiki yangu wa ajabu. Yesu nampenda. Kuna kitu ambacho ningetamani nisaidie wengine ambao wanahitaji msaada wa ndoto. Kuna ndoto ambazo nilikuwa nikiziona, nikawa nikimtafuta Mungu nijue maana hizo ndoto. Namshukuru Yesu. Yesu ni mwaminifu. Yesu anaweza. Yesu anatenda. Amenisaidia. Nimepata ufahamu. Nimepata kujua maana. Na sasa niko tayari kusaidia mwenzangu ambaye anahitaji msaada wa Yesu Kristo. Anahitaji pia kujua maana ya hizo ndoto. Wengi walikuwa wakinipigia simu, Mercy tuelezee, Mercy tuelezee maana ya hii ndoto, maana ya hii ndoto. Nikawa sipati ufahamu. Lakini namshukuru Yesu, wiki iliyopita akanijulisha ufahamu wa ndoto karibu zote. Nami namshukuru Mungu. Yaani nasema Yesu ni mwema. Nikiongea hapa siku ya leo, kuna mwingine atafunguliwa katika jina la Yesu kupitia kusikiza na kuchukua hatua ya hizi ndoto mbili ambazo ninaenda kuziongea sasa. Nimekwisha sema ya kwamba Yesu ni mwema, nami niko tayari kuifanya kazi ya Mungu kupitia ndoto siku ya leo. Nataka nieleze kitu mwanadamu akielewe, ambacho mwanadamu anaweza akadhani ndoto ni kawaida, lakini ndoto huwa zinakuja kukujulisha mambo yanayoendelea au yatakayoendelea au yaliyopita. Kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri kufuatiliza hizo ndoto unazoota. Biblia linasema ya kwamba hata Yusufu pia aliota ndoto na hiyo ndoto ikaja ikatimia. Kwa hivyo uko nini umuhimu wa ndoto unazoota? Sasa basi, kwa sababu ya wakati, asiyenijua jina, ninaitwa Mercy Kache. Nampenda Yesu ajabu. Yesu ni mwema, yani ninasema huyu Yesu ni rafiki wa ajabu. Sasa nataka niseme kitu kimoja ambacho kitasaidia mwenzangu ambaye anapitia ndoto na hapati jibu. Ndoto hii ukiota kila wakati wewe uko shule, shule ambayo ulitoka kitambo, labda nursery school au primary au secondary, yani pahali ambapo wewe ulisoma. Kwa mfano mimi niote niko darasa la 6, na darasa la 6 hilo darasa nimeliacha zaidi ya miaka 17, lakini kila siku ninaota niko darasa la 6, na nikiota pale darasa la 6 sioti kwa amani, naota kwa vita. Yaani ndoto ya kujiona umerudi shule. Hii ndoto si ndoto nzuri. Hii ndoto inakuonyesha kabisa kwamba kuna roho imerushwa kwako, yaani ya kuchelewesha baraka zako, yaani uregeshwe nyuma. Pale ambapo umefika urudi nyuma, baraka zako zisiongezeke bali zirudi nyuma. Yaani umerushiwa roho ya kucheleweshwa. Au kuna roho ya kucheleweshwa imeandaliwa kwako.
Hiyo inakujulisha kwa nini unaota ndoto kila wakati umerudi shule. Ndoto ya kurudi shule sio nzuri vile, sio nzuri vile. Kama utaota umerudi shule na ukiamka hauna amani, ni vita tu. Kumbuka hiyo ndoto inakujulisha ya kwamba vita viko mbele yako au vita viko kwa maisha yako. Sasa hiyo ndoto inakujulisha utarudi nyuma usipochukua hatua ya hii ndoto. Na pia hii ndoto inakujulisha ya kwamba kuna roho ya kuchanganyikiwa imerushwa kwa maisha yako. Kwa hivyo usipochukua hatua yoyote, roho ya kuchanganyikiwa itakuingia. Yaani umepanga mwezi huu nitafanya ABCD, unakuta hukufanya lolote. Mwaka huu nitafanya ABCD, unakuta hukufanya lolote. Yaani umechanganyikiwa. Lakini Biblia linasema ya kwamba mimi Mungu wenu niliyemwita kwa jina niko pamoja nanyi, nitampigania, nitamshindia. Sasa basi, ufanye nini au ni hatua gani unastahili kufanya kupambana na hizi roho? Hizi roho utaziona kwa dalili. Utaanza kuona mambo yako hayako sawa, huna amani, huna furaha, ndoto ni vita vitupu. Shuleni unarudi ukiwa shuleni, huko shuleni ni vita, ukipanga haviwi, ukisema ni kama hata umepewa jina la uongo, maana haviwi. Lakini niko na ujumbe kwako siku ya leo. Nataka nikwambie ya kwamba nimekupatia siri ya kumalizana na hizo roho. Ingia kwa maombi, tafuta Mungu, kataa hizo roho. Kwanza ukiota uko darasani na ulimaliza kusoma kitambo na kila siku unaota hapo hapo, kumbuka hapo hapo kuna shimo umechimbiwa na hapo hapo umewekwa kwa hilo shimo. Kwa hivyo anza kupambana, anza kupambana kutoka kwa hilo shimo na Yesu atakutoa. Ukianza kuota kila siku umerudi shule, tunarudi shule, kumbuka umelaaniwa. Wachawi wamekusanyana wakakulaani hapo shule. Walikusanyana wachawi wakakulaani, au mchawi mmoja alikulaani akasema hawezi vuka. Lakini nakutangazia katika jina la Yesu, utavuka. Ukianza kuomba na kupambana utavuka. Biblia linasema ya kwamba atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki. Kwa hivyo laana za wachawi hazina uweza kwa maisha yetu tukiamua na tukikataa hizi ndoto na tuseme nimegundua umeniweka kwa shimo, na Biblia linasema utatumbukia mwenyewe. Nami natangaza katika jina la Yesu Mungu aliye hai, siku ya leo lazima utatumbukia wewe uliyenichimbia shimo. Siku ya leo lazima utaingia mwenyewe. Ninatoka kwa hilo shimo. Mtu ambaye yuko kwa shimo hawezi fanya lolote. Hawezi enda chini, hawezi enda juu. Ndo maana unaota hizo ndoto za kukuchelewesha na kukuchanganya. Maana ukiwa kwa shimo umechanganyikiwa, huwezi achilia mkono huku, huwezi achilia huku, huwezi panda juu, huwezi enda chini. Lakini Biblia linasema ya kwamba hata Danieli alipowekwa ndani ya shimo, wakamwekea hao wanyama, yani watamfanya Danieli kuwa chakula. Biblia linasema ya kwamba Badala Danieli awe chakula, hao wanyama wakawa marafiki wa Danieli. Na kutangazia siku ya leo, lazima utatoka kwa shimo, na aliyekuchimbia shimo lazima ataingia yeye. Maana Yesu Kristo alipokuwa msalabani alisemaje? Alisema imekwisha. Na huyu Yesu mimi ananifurahisha sana. Huyu Yesu pale msalabani alisema imekwisha, na ananifurahisha. Na akasema kwa mapigo yangu mmekwisha pona, kwa mapigo yangu mmekwisha pona. Sasa sisi tumebaki tu kuishi kwa kupokea. Hakuna atakayechukua vitu vyetu. Sisi tumebaki kupokea na yale maneno Yesu aliongea, akasema imekwisha. Haleluya! Yaani natamani nisaidie mtu ambaye amepitia hizi ndoto, yaani awe tayari kupambana. Shetani akija, malizana naye kwa neno. Yaani upanga wako uwe kwa kinywa chako. Akija kwa ndoto, umalizane naye kwa neno. Neno la Mungu likiwa jirani yako, likiwa ndani ya kinywa chako, inakuwa rahisi kupambana na adui. Inakuwa rahisi, maana imesemekana hilo neno ni upanga na linakata kote kote. Kwa hivyo likiwa katika kinywa chetu, hata maadui wakija kwa ndoto, tunaweza kupambana nao kwa sababu tuko na neno kwa kinywa na tunapambana nao. Yesu akasema kwa hilo neno, kwa hilo neno, hilo neno lina uwezo wa kukata, yani upanga. Neno la Mungu ni upanga, nalo linakata kote kote. Sasa basi, kwa sababu ya wakati, naweza nikasema ya kwamba roho kitu chengine ambacho kimefanana na kuota shuleni ni kuota vijijini kila siku. Kila mara unaota kijiji ulichozaliwa au pale pahali ulianza maisha. Hiyo ndoto ni kama hiyo ya shule tu. Kumbuka hicho kijiji kuna wachawi walikusanyana, wakasema huyu maombi yake yanatuchoma, yanatumaliza, kwa hivyo tumchimbie shimo tumuweke. Ukachimbiwa shimo ukawekwa. Au katika hicho kijiji kuna mchawi mmoja tu alisema huyu ananitatiza, chochote nitakachofanya yeye anaomba ananimaliza. Mimi nitafanya hivi, nitamchimbia shimo nimuweke kwa shimo. Ndio maana hauwezi ota ndoto tofauti. Ukilala unaota kwa boma lenu, au unaota kile kijiji ulichosoma, au kile kijiji ulichozaliwa, au kile kijiji ulichoanza maisha. Maana labda kuna mchawi mmoja alikuchimbia shimo, au group, kusanyiko la wachawi walikusanyana wakakuchimbia shimo, wakatoa masadaka, wakatoa makafara. Lakini Biblia limenambia ya kwamba damu ya Yesu Kristo inanena mema. Watakapochinja mbuzi kwa ajili yako, wachukue nyungu wakuweke hapo ndani katika ulimwengu wa roho. Wachinje mbuzi, wamwaye damu, wachinje mwanadamu na maaksidenti, wamwaye damu, wachinje ng'ombe, wachinje kuku. Biblia linasema tusiogope, tusiogope, maana ile damu ya Yesu Kristo inanena mema kwa maisha yetu. Kwanza wamechelewa. Yesu Kristo damu yake ilitolewa kabla hao. Kwa hivyo kama watakutolea damu siku ya leo, wakuweke kwa mashimo, usiogope, maana wamechelewa. Wamechelewa. Kwa hivyo wewe uko mshindi. Yaani kuna vitu vingine ukiwa na neno, yani unamshinda shetani haraka haraka. Nami nasema ya kwamba kwa neno la Mungu na kwa hekima ya Mungu tunayaweza yote. Tunayaweza yote. Na ningetaka sana kusaidia zaidi.
Ukianza kuona hizi ndoto, anza kuomba maombi ya kutoka katika mashimo ya wachawi. Anza kuvunja laana za wachawi. Anza kuvunja laana za mizimu. Hapo pahali ambapo huwa unajiota kila siku, anza kurusha maombi ya moto hapo pahali. Maana usipochunga, kama hujaolewa hutaolewa. Kama uko na kazi, hiyo kazi itaisha. Kama uko, yani vitu vyako vitasambaratika sambaratika. Kama uko na jina, hilo jina litaisha. Kwa hivyo ukianza kuota ndoto kama hizo, tafuta pahali upate maombi ya deliverance. Kama hayo hutapata hapo pahali, pambana we mwenyewe na maombi ya moto. Anza kurusha moto hapo pahali. Anza kurusha moto. Nitasoma katika kitabu cha Yoeli. Yoeli ngapi? Yoeli 2:25. Yoeli 2:25 inasema hivi: nami nitawarudishia ninyi miaka zinge zilizokula na funza na wadudu wainge mapanzi, jeshi langu kubwa nililotuma katikati yenu. Yaani maandiko yameniambia siku ya leo ya kwamba tutaregeshewa. Unajua wakati wa Ayubu shetani aliachilia roho ya kuchanganyikiwa. Anataka kusikiza hivi, anaambiwa wanyama. Anataka kusikiza wanyama, anaambiwa watoto. Anataka kusikiza watoto, anaambiwa ni roho ya kuchanganyikiwa. Umechanganyikiwa. Lakini Biblia linasema ya kwamba ile miaka yako utaregeshewa. Tukiangalia Ayubu tunaona ya kwamba aliregeshewa. Kwa hivyo Biblia linasema ya kwamba utaregeshewa ile miaka iliyoliwa na zinge, utaregeshewa. Mungu huyu wa Eliya atakuregeshea. Kama Ayubu atakuregeshea. Sasa basi tusome tena katika kitabu cha Wafilipi, my God. Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6. Biblia lasema, ninajua neno hili kabisa ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu hakika ataitimiza wakati wa Kristo. Kwa hivyo aliyeanza kazi njema maishani kwako, aliyekubariki, hakika hatakubali baraka zako zimalizwe. Aliyekupatia ndoa hatakubali ndoa yako ifilisike. Aliyekupatia watoto hatakubali watoto wako wafilisike. Biblia limeniambia ya kwamba alianza kazi njema maishani mwako, ni hakika ataimaliza. Kitu ambacho kinaweza kikafanya wachawi au mashimo haya hizi ndoto zote hizi zifaulu kwa maisha yako ni dhambi. Biblia linasema ya kwamba Adam na Eva walipoasi walijikuta uchi na wakatoroka uso wa Mungu na wakaadhibiwa kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo dhambi hutuondoa katika utakatifu wa Mungu na hutuondoa karibu na Mungu. Kwa hivyo wakati ukiota hizi ndoto na hutaki kuacha dhambi, hizi ndoto zitafaulu. Wakati unakataa dhambi na unaendelea kumtafuta Mungu, kuchukua saumu kuomba, kuchukua saumu kuomba, hizi ndoto hazitafaulu. Maana Mungu anachukia dhambi, lakini anafurahia, anawapenda wenye haki, nao wanaotenda mapenzi yake Mungu anawapenda. Kwa hivyo utakapoanza kuona hizi ndoto, jitenge na dhambi, ingia kwa maombi, tafuta Mungu usiku kucha.
Wakati mwingine lilia Mungu peke yako. Lilia Mungu peke yako na Mungu atakusaidia. Kuna pahali nilikuwa nikiota, huo ni ushuhuda nikimalizia. Kuna pahali nilikuwa nikiota, yani hiyo plot nilikuwa nikiota kila siku, niko kwa hiyo plot. Kila siku, siwezi kosa. Kila siku niko kwa hiyo plot. Basi nilimulilia Mungu mimi. Ikafika pahali nikamwambia huyu Mungu, kwa nini Mungu hunijibu? Siwezi ota ndoto nyingine, ni hapo hapo kwa hiyo plot. Ikafika siku Mungu akanambia, nikasikia sauti ikisema, hii wiki usilale, kesha na maombi. Basi mimi wakati huo ulikuwa wakati wa baridi. Nikajipa moyo katika Bwana. Nikakesha, nikachukua kiti na kesha, nasoma neno, naomba, nasoma neno, naomba mpaka asubuhi. Hiyo wiki haikupita, hiyo wiki haikupita. Nikajiona kwa hiyo plot. Lakini nikaona hiyo plot iko na shimo kubwa. Shimo kubwa limewekewa simiti juu, limejengewa. Sasa nikawa nimesimama hapo kando, ninajiuliza hili shimo ni shimo gani? Kukatoka katoto ndani ya hilo shimo, na kajua ko katoto. Hao katoto na kajua miaka yote haka katoto hakakui, na kako zaidi ya miaka 30 hakakui. Yani kalizaliwa yani kama ajabu maajabu. Kako hapo ndani ya shimo. Hako katoto kakatoka nje. Kalipotoka nje, nikaona mtu akilifinika lile shimo. Akalifinika, likawa sasa limefinikika kabisa, akalifinika vizuri na sementi vizuri, akalifinika, kukawa sawa. Toka hiyo siku sijaota tena kwa hiyo plot. Sijaota tena. Yaani nadhani kama si, nadhani maybe sasa ni kama 1 year, niko na 1 year maybe, au kitambo, ni kitambo kidogo. Sijaota tena hiyo ndoto. Kwa sababu nilikuwa nimewekwa kwa hilo shimo. Ndio maana nilikuwa kila siku nikilala lazima nijione kwa hiyo plot. Lazima nilikuwa najione kwa hiyo plot. Na hata sikuwa najiona basi kwa mazuri. Nilikuwa lazima nijione kwa hiyo plot. Lakini mara mapaka, mara majibwa, mara ng'ombe. Yaani vituko, vituko. Na ilichukua muda mrefu. Lakini ikafika siku Roho wa Mungu akanambia usilale, kesha kwa wiki moja. Na nikafanya hivyo. Kwa hivyo kuna ndoto nyingine utaomba hautapata jibu mpaka Mungu mwenyewe akunenee. Akikunenea utapata jibu. Na kitu chengine, kuota ndoto za shule au vijijini zisikuvunje moyo, huwa zinakuja kukumaliza. Lakini wewe jua ya kwamba Biblia linasema kabisa katika kitabu cha Isaya, linasema, nadhani ni 43, linasema ile Biblia kabisa, hautazimia wala hautachoka, utakimbia wewe. Na kwa sababu hautazimia wala hautachoka, nitakupatia nguvu mpya, nitakupatia nguvu mpya. Kwa hivyo vita ni vya Bwana, vita si vyako. Lile ambalo unastahili kufanya ni kuepukana na dhambi. Si kwamba nasema uko na dhambi, haa. Yaani uwe mbali na dhambi, alafu uendelee kuomba. Haijalishi itachukua miaka 10 Mungu kukutembelea, haijalishi itachukua miaka 3 Mungu kukutembelea, lakini itafika siku Mungu atatumana, atatumana na utakombolewa. Niko na ndoto nyingi ningetamani kuziongea, lakini nitaziongea pole pole.
Kadri vile Mungu atakavyonisaidia na atakavyonipatia hiyo neema ya kuongea pia. Maana si rahisi, lakini tunayaweza yote kwa yeye anayetutia nguvu. Mubarikiwe wapendwa. Atakaye ambaye anapitia hii hali atafunguliwa kupitia kusikia. Akisikia hizi ndoto ambazo nimeongea, akisikiza atafunguliwa. Natangaza katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Biblia imesema aliyekuchimbia shimo ataingia mwenyewe. Natangaza katika jina la Yesu, aliyekuchimbia shimo leo aingie mwenyewe. Aliyekuweka kwa nyungu ili maisha yako yawe ya giza, maana nyungu huwa ni nyeusi. Kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho wanakuweka kwa nyungu ili usione mwangaza tena. Yaani kila siku unaota ndoto ambazo hazina mwangaza. Sasa wewe umewekwa kwa nyungu, hauoni mambo ya Mungu tena, unaona hizo mashetani tu. Kwa hivyo kuanzia leo nakutangazia hiyo nyungu utoke kwa jina la Yesu. Uanze kuona nuru, utoke kwa jina la Yesu. Alipokuwa pale msalabani alisema imekwisha. Na alipopigwa mijeledi akasema kwa mapigo hayo yote mmekwisha kupona. Akasema tena, watu wangu wanaonililia nitawasaidia. Kwa hivyo akasema tena, msiogope, niko pamoja nanyi, mjapopita katika maji mengi, mjapopita katika moto, hapo hapo niko pamoja na nyinyi. Hata Farao na jeshi lake alipokuwa huko nyuma, wakiangalia mbele ni maji, wakiangalia nyuma ni Farao, tuende wapi? Biblia linasema ya kwamba njia ikatengenezwa wakapita. Umefikia wakati ukiangalia unaona Farao na jeshi lake, ukiangalia unaona bahari, uko katikati. Leo nakwambia chukua fimbo ya Musa, piga hayo maji na upite. Unapitia hizo ndoto kwa sababu wewe si wa kawaida. Unapitia hizo ndoto kwa sababu uko na nyota, na nyota yako inang'ara. Unapitia hizo ndoto kwa sababu wewe ni mwombezi. Unapitia hizo ndoto kwa sababu kuna neema fulani ndani yako. Ndio maana unapitia hizo ndoto, kwa sababu wewe si wa kawaida. Lakini yule wa kawaida hataona haya. Lakini kwa sababu unataka ubadilishe kitu fulani, na hicho kitu kitaleta utukufu wa Mungu, hicho kitu kitafanya watu wengi wataokoka, hicho kitu kitafanya familia yenu ipate jina, hicho kitu kitafanya watoto wako wasome, hicho kitu kitafanya na wewe upate ndoa. Ndio maana unaota haya. Lakini Musa akatazama nyuma jeshi la Farao, akatazama mbele maji. Mimi Bwana niko hapa, kiongozi wako, nifanye nini? Kaambiwa chukua hiyo fimbo, piga maji, pita. Imefika wakati useme, Bwana niko hapa, nifanye nini? Bwana niko hapa, nifanye nini? Mbele ni mizimu, nyuma ni wachawi. Nifanye nini Bwana? Nikiangalia siwezi enda mbele, nikiangalia siwezi enda nyuma. Nifanye nini Bwana? Leo nataka nikwambie ya kwamba iko fimbo, ile fimbo aliyopewa Musa. Jeshi la Farao litaangamia na wewe utavuka, maana Mungu amekwisha. Biblia inasema ya kwamba Yeremia akaambiwa na Mungu ya kwamba nilikuchagua ukiwa tumboni, nimekufanya kuwa nabii wangu. Kwa hivyo hao maadui, hao wachawi waliokuweka kwa shimo wamechelewa. Maana wakati huo ukiumbwa hawakuweko. Wakati Mungu akikuwekea ahadi hawakuweko. Kwa hivyo wamechelewa. Lako wewe ni kuchukua imani na kusonga mbele. Biblia linasema kwa imani milima itang'oka, na pasipo imani hamwezi kumpendeza Mungu.
Biblia limesema usipokuwa na imani wewe huwezi.